Uchunguzi umeanzishwa baada ya mama na mwanawe msichana wa miaka 14 kuangamia katika mkasa wa moto katika kijiji cha Magina, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu usiku wa kuamkia leo. Kulingana na jamaa na majirani za marehemu waliofika kuwaokoa, mlango wa nyumba walimoteketea ulikuwa umefungwa kwa nje. Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa kata ya Magina Isaac Mushiri alisema maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini kilichosababisha moto huo. Mabaki ya wawili hao yalipelekwa katika makafani ya hospitali ya Naivasha kusubiri upasuaji wa maiti kwa uchunguzi zaidi.
We are hoping for the best in terms of unveiling whether these are more of a crime scene, considering the situations.
Uchunguzi unaendelea kwamba jirani wa huyo mama ambaye alituacha aliwahi kusikia nduru na akaweza kufika pale, na alipofika akakuta kwamba mlango wa hiyo nyumba ulikuwa umefungwa kutoka kwa nje.
Ndio nilisikia nduru, huyu mama akipiga nduru, hatimaye akaniita, akaniambia kuna moto kali sana. Na wakati niliamka kwenda kumsaidia, nikakuta mlango ya kwanza imefungwa. Nikajaribu kuingoa lakini sikuweza juu moto ilikuwa kali sana.
County government tuulize ya kwamba watusaidie, especially in Lari sub county.